Kwa sababu sometimes unaweza ukaangalia hata dada zetu maisha yao jinsi yalivyo, ambavyo pia inafika hatua njaa inakuwa kali, anakuwa na kitu chochote cha kufanya zaidi ya kutoa sehemu labda ya mwili wake kwa ajili ya kufanikisha. Kwa mtu mwingine anaweza kukutana na kina dada ambao wako barabarani huko, labda wanajiuza, labda wanafanya biashara zao tofauti. Mtu mwingine anaweza akachukulia poa, akaona hawa watu fulani hivi ambao labda hawana akili, labda hawajiwezi, labda hawezi kutafuta, lakini hamna mtu ambaye anajua mwenzake anapitia vitu gani. Wote tuna stori zetu, kila mtu ana historia yake, kila mtu anapitia vitu vyake. Unapomwona mtu anahangaika kwa namna yake, wewe hutakiwi kuwa sehemu ya kumkashifu wala kumkosoa. Nafikiri swala la kwanza ni kumuelewa kwa kitu anachokifanya, labda kumuuliza historia yake kabla ya kuanza kuleta mambo ya kujajijaji watu, kwa sababu kila mtu anapitia vitu vyake na ni yeye tu ambaye anaweza kuvijua, na yeye ndo anayeweza kujua anaweza akafanyaje kutoka hapo. Kwa hiyo kunyeshana vidole sio mchongo mwisho wa siku. Ni tofauti na kupata vitu kama hivi ambavyo vinakuwa vinahusiana na maisha moja kwa moja, sio stori za mimi naweza, mimi uniwezi, mimi ndo mimi, watu wote wako chini yangu, mimi sijui ndo mfalme wa wapi, mimi nachana, nadondoka, nafanya nini. Hamna mtu ambaye anamsaidia hayo mambo. Ni miziki, ni maisha. Nafikiri ndo maana hata Mabongo Flava wanakuwa na gap kubwa sana na sisi, kwa sababu mara nyingi vitu ambavyo wanafanya inakuwa rahisi hata watu wengine kuweza kuimba. Unaweza kuona namna ambavyo hata kwenye social media ambavyo watu wanakuwa wanaimba miziki ya maimbaimba, kwa sababu inagusa moja kwa moja maisha ya watu, moja kwa moja maisha ya watu, vitu ambavyo vinakuwa watu wanaishi navyo. Unaweza ukaangalia hata kwetu sisi inakuwa tofauti. Unaweza ukasikiliza mziki kama Alhamdulillah, mziki kama Watoto wa Bibi, mziki kama Tumeondoka. Ni miziki yote ambayo imekuwa inazungumza maisha ya ukweli, maisha ambayo watu tunaishi nayo. Ni miziki ambayo haizungumzi labda sijui mimi ndo kwenye hip hop hamna mtu ambaye ananiweza, mimi ndo nini. Tumeondoka huko, tuko kwenye vitu vya watu. Kwa kitu ambacho kimekuwa kimepungua kwa muda mrefu ilikuwa ni muziki ambayo inazungumza vitu ambavyo vinazungumza jamii moja kwa moja, mbali na vitu binafsi vya kushindana sisi kwa sisi, na vitu ambavyo tunakuwa tunafanya watu kama mimi ambavyo vimekuwa vinanipa nafasi, na kama sasa hivi unaweza kaangalia hata ukuaji wangu, hata muziki yangu ambavyo inakuwa inaenda. Soko limepinduka, vitu vimepinduka, watu ambao walikuwa wanafanya hivyo wamebadilika, wamekuwa sio wale tena ambao wanafanya hivyo. Zamani muziki ya namna hiyo na ujumbe ilikuwa inapatikana kwa watu ambao labda walikuwa wanafanya kina Professor, walikuwa wanafanya labda kina Nature, walikuwa wanafanya wanamuziki wengi ambao walikuwa wanatambulika kwa kufanya hip hop, ndio ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni wanamuziki fulani hivi conscious, tofauti na sasa ambayo mapinduzi yamekuwa ni makubwa. Watu ambao wanafanya vizuri, watu ambao wanaendesha muziki kwa namna zote ni mabongo, ni watu wa Bongo Flava. Na mara zote vitu ambavyo vinaweza vikafanya vikaishi muda mrefu ni vitu ambavyo vinawagusa watu moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hata ushawishi jinsi ambavyo umekuwa hata kwenye tasnia, hata kwenye jamii nzima imekuwa tofauti kabisa, na ni vitu vya kawaida na ni vitu ambavyo watu wanaweza wakavitambua kwa namna yake. Mi siko hapa kujaribu kusema wenzangu labda hawafanyi kazi vizuri, hawafanyi kazi sijui zinazohusiana na jamii, kwa sababu pia na wao wana watu wao na wana mashabiki wao. Kila mtu ana muono wake, lakini kwa muono wangu mimi ilikuwa ni lazima tutengeneze miziki ambayo iko sawa, miziki ambayo inagusa jamii moja kwa moja, miziki ambayo inakuwa mistari ambayo watu wanaweza wakasikiliza bila mtu anaweza akasikiliza muziki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata akiwa na watoto, hata akiwa na wazee, hata akiwa na familia, na bado miziki ikabaki kuwa ya kisasa vile vile, ambao kila mtu anaweza akaenjoy na kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nafikiri ndio tofauti hata ya mimi kuwepo hapa nilipo, mbali na kutumia Unyakyusa na vitu vingine vyote, kwa sababu pia ukinisikiliza tu unagundua kuna vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na jamii moja kwa moja ambavyo vinafanya napata nafasi ambayo nime.